Unaangalia JKU Habari Zanzibar.
Mgeni rasmi, ushirika huu unatoa picha ya muungano wetu, mafanikio yetu, changamoto zetu na matarajio yetu ya baadaye kama ushirika uliozaliwa ndani ya mafunzo ya kijeshi, lakini wenye mahusiano ya kudumu nje ya mafunzo na ndani ya jeshi letu. Afande mgeni rasmi, ushirika wa intake ya 09 au kundi la 09 ndani ya JKU ni ushirikiano wa vijana waliojiunga na mafunzo ya JKU mwaka 2003 tukiwa na ndoto ya kulitumikia taifa kwa bidii, moyo wa uzalendo na mashirikiano. Tangu tulipohitimu tumeendelea kudumisha urafiki wetu, udugu na mashirikiano tuliyoyajenga tukiwa ndani ya kikosi cha JKU. Afande mgeni rasmi, ushirika huu umeanzishwa mnamo tarehe 30 mwezi wa 9 2022. Kama utaona ni miaka 20 baadaye, baada ya kupata mwamko wa ushirikiano, tukiwa wanachama 105 na kwa sasa tupo wanachama 70. Kati yao wanawake ni 36 na wanaume ni 34, baada ya wengine kushindwa njiani kuendelea na ushirika huu. Afande mgeni rasmi, ushirika huu ulianzishwa kwa madhumuni mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, kudumisha mashirikiano miongoni mwa wanachama. Pili, kusaidiana katika shida na raha. Tatu, kuwekeza katika maendeleo ya binafsi na ya kijamii. Na nne, kukuza maadili ya kizalendo na nidhamu nje ya mafunzo ya kijeshi. Afande mgeni rasmi, hadi sasa tumepata mafanikio mengi katika ushirika wetu huu. Baadhi ya mafanikio hayo ni kama vile: mosi, kuanzishwa kwa mfuko wa kusaidiana hasa pale mmoja wetu anapopatwa na matatizo. Pili, kufanikiwa au kufanikishwa kwa mikutano ya mara kwa mara kwa wanachama wetu. Tatu, kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii kama usafi wa mazingira na misaada kwa wahitaji. Kwa mfano, tuliweza kujenga madrasa katika eneo la kaskazini, eneo la Kidombo, na mafanikio mengine kama hayo. Nne, tumeweza kutunga kanuni zitakazotuongoza katika kuongoza mfuko huu. Tano, tumefanikiwa kufungua akaunti ili fedha zetu ziwepo sehemu salama na tunaamini hakuna tatizo katika hilo. Afande mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo bado tunakabiliwa na changamoto kadhaa katika ushirika wetu huu. Miongoni mwa changamoto hizo ni moja, ukosefu wa rasilimali za kutosha kuendelea na miradi mikubwa. Lengo la ushirika huu ni kutoa fursa au kutoa nafasi kwa jamii au kuwasaidia jamii katika mambo mbalimbali. Kwa mfano hapa tumeweza kujenga hiyo madrasa na maeneo mengine, lakini ushirika unakabiliwa na changamoto, hatuna rasilimali za kutosha kutokana na uchache wetu wa michango yetu. Kwa hiyo tunakosa rasilimali za kutosha kuendeleza na miradi mikubwa. Vile vile kuna ushiriki mdogo kwa baadhi ya wanachama, kwamba intake yetu na ina askari wengi, lakini baadhi yao bado hawajahamasika kujiunga na umoja huu. Hatujui ni sababu gani. Tumefanya uhamasishaji mkubwa, lakini tuko karibu ya, nadhani sasa tumebaki karibu watu 500 700, lakini wengi wao hawajahamasika kujiunga na ushirika huu. Afande mgeni rasmi, matarajio yetu ni kuimarisha mfumo wa uongozi na utawala wa ndani ya ushirika. Aidha, kupanua wigo wa miradi ya kiuchumi kama ilivyo jeshi letu na kutoa mchango mkubwa zaidi kwa jamii na taifa kwa ujumla. Afande mgeni rasmi, mwisho tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa tulipo. Aidha, tunashukuru uongozi wa JKU kwa msingi imara tulioupata kwa wanachama wote wa intake ya 09 kwa moyo wao wa mashirikiano na kujituma. Allah awape kila laheri. Afande mgeni rasmi, kipekee tunaendelea kukushukuru wewe binafsi mgeni rasmi kwa kuendelea kuwa nasi hapa katika kazi, pia kutulea kikamilifu katika kazi zetu za kijeshi na kiuchumi. Mungu azidi kutufanyia wepesi. Afande mgeni rasmi, mwisho, ushirika unaomba ikikupendeza uwe mlezi wetu, kwani tunaona uimara wako katika kuliongoza jeshi letu. Hivyo ukiwa mlezi wetu tutafaidika zaidi na uwepo wako. Aidha, tunauomba uongozi wa JKU na wadau wengine kutuunga mkono katika juhudi zetu za kuendelea kuijenga kizazi chenye maadili, uzalendo na uchapakazi. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Jeshi la Kujenga Uchumi, Mungu ibariki ushirika wetu wa Intake 09, na asanteni kwa kunisikiliza.
Kuwashukuru sana kwa kunijali, kwa sababu mikutano kama hii au vikundi kama hivi mna watu wengi sana, mngeweza kuwaalika kuja kuwafungulia mkutano wenu huu au kuja kwenye kikao chenu hiki muhimu sana cha utendaji, kwa sababu hiki ni kikao cha utendaji, ni kikao muhimu sana. Mngeweza kumwalika mtu yoyote, lakini ikawawiwa au mkawiwa jambo, mkawiwa, naeleweka eh? Mimi Mswahili bwana, kunialika mimi mkuu wa JKU kuja kuwafungulia mkutano wenu huu. Nipende kuwapongeza sana, kuwapongeza sana kwa umoja wenu huu mlioanzisha. Vikundi hivi mtu wa kawaida tu hawezi kujua umuhimu wake mpaka atakapopata tatizo au shida katika haya madhumuni mlioyaainisha humu ndani, ndo atajua umuhimu wa mambo kama haya. Na ni declare interest, mimi na vikundi kama hivi zaidi ya vitatu, tena vina mpaka katiba hasa. Kwa hiyo vikundi hivi ndugu zangu vina umuhimu sana sana sana. Kubwa, umoja wenu na ushirikiano wenu na uaminifu wenu, kwa sababu vikundi kama hivi bila kushikamana, bila uaminifu, hamfiki mbali. Ama mtaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, ama mtaanza kushikana mashati, na vingine vinakwenda mbali zaidi, wanashtakiana. Kwa sababu amana unayotoa hapa au hii michango mnayotoa, mnaona hii midogo midogo sana hii ya kawaida, lakini ikiwa mingi kama hivi kwa umoja wenu ni michango mingi sana. Sasa kama hamkupata watu waaminifu, vikundi vingi kama hivi vinavunjika. Na ndio maana sasa hivi mpaka serikali inasajili vikundi kama hivi. Kule bara sasa hivi wanasajili kabisa, tena wengine wanasajiliwa mpaka benki kuu. Tumeelewana eh? Kuona nyinyi ikiwapendeza, na sio kuwapendeza tu, mfuate utaratibu huo ili mzidi kuimarisha, mjue, kwa sababu mkesha sajili au kikijulikana na serikali, hakuna mmoja wenu ambaye atatempa au atachukua jukumu la kutumia hazina yenu mlionayo. Kwa hiyo uaminifu ndio kila kitu kwenye vikundi hivi, na si uaminifu tu, na malengo. Mmenisomea hapa, mna malengo manne mazuri sana. Kwanza, kudumisha mshikamano. Hili halina mbadala. Mkisha kuwa moja hivi, mshikamano lazima uwepo, ndio umoja utakuwepo. Pili, mkasema kusaidiana katika shida na raha. Tunarudi pale pale, mkishakuwa na mshikamano na ushirikiano, ndio mnakuja sasa haya ya shida na raha. Na shida na raha mambo mawili tu, ama msiba, shida, sawa, na ugonjwa. Raha kuna hayo mambo yetu ya harusi, tuna maulidi, tumeelewana eh? Kwa hiyo hayo yote ni mshikamano.
La tatu mkasema kuendelezana kwenye maendeleo ni muhimu sana, kwa sababu maendeleo hayaendi mtu mmoja mmoja. Tuelewane eh? Kwenye maendeleo peke yako hufiki. Ndo pale anapoambiwa mwingine anajenga magorofa tu, anajenga nini tu, watu wanaanza question mark, anapata wapi pesa? Lakini maendeleo haya sio ya kuchangiana pesa. Hata ushirika tu, una mradi wako, jamani mimi nina mradi wangu, kikundi chetu kama tulivyo hivi, jamani hebu nichangieni kwenye mradi, alafu unarudisha taratibu. Ndio maendeleo hayo. Sasa hapo hata ukiimarika mmoja mmoja, mtu anasema hana hoja, wenzako wanajua. Sasa wa nje watasema tu, lakini mkishakuwa wengi, wapo wa kukusemea kuwa tunajua maendeleo yake yametoka wapi yule. Of course time wengine tunakwenda kwenye mikopo, sawa, lakini sidhani kama mkopo tu wa kawaida unaweza kukupa maendeleo ambayo unayahitaji bila kushirikiana na wenzako. Na muda mwingine huwa tunasema tunatumia ndugu, hata ndugu hawezi kukusababisha ukawa na maendeleo kuliko vikundi kama hivi. Tuseme marafiki pamoja, ndugu atabaki kuwa ndugu tu, lakini kwenye maendeleo ni hawa watu ambao mna umoja wenu kama huu. Kwa hiyo nawapongeza kwa hilo. La mwisho, kukuza maadili, sawa, ya umoja wenu kama kauli mbiu yenu inavyosema hapa, uthubutu kazini, msingi wa utendaji kikazi katika kuleta ufanisi wa majukumu katika jeshi na jamii. Sasa mimi nije hili katika jeshi hili kidogo tu, sawa? Umoja huu mmeuunda, nafikiri wote hapa ni askari, sawa? Sidhani kama kuna mtu wa nje hapa. Vikundi kama hivi jeshini jambo vinaruhusiwa. Na vinaruhusiwa kwa nini basi? Na ndio maana nikavunja shughuli zote nikasema leo nije kwa hili ninalolisema au nitakalolisema hapa. Kwanza vijulikane. Nimeingia tu nilikuwa napata salamu zenu ya vikao. Nikawa naagiza vikao hivyo vyo vya amani na kujenga, sio vya kubomoa jamii na jeshi. Tumeelewana eh? Visiwa vikao vya kubomoa jamii na jeshi. Mnayoyazungumza hapa yawe kweli ya kujenga jeshi na jamii yenu nyinyi kwa ujumla wenu. Kwenye jeshi, tukisema kubomoa jeshi ndo kama hivyo. Mtakaa intake hivi, mazungumzo yenu hatokita kwenye maendeleo. Wengine mtakuwa mnawaza, viongozi walowekwa hawa intake gani kwani? Mmekwisha. Yule wa intake gani yule? Sio intake yetu. Mmekwisha. Hapo hamjengi jeshi, bali mnabomoa. Na ndio maana kwenye vikao vyenu hivi nilikuwa nasisitiza hapo mwanzo, mkileta barua zenu kwenye dokezo langu lile, mtawala hamkumwalika, ndo nimemwagiza kule leo. Alafu mkinialika mimi muwe mnaagiza na mnaalika na viongozi wale, sawa? Kwa sababu kuna mengine ya kiutendaji nitayasema hapa, sawa? Mkiona mwalika mkuu wa JKU na uongozi na kamati yake, ndo utamu huo. Kama kuna chakula kidogo, shauri yenu.
Lakini siku nyingine mkinialika mimi na kamati yangu yote ile, hasa wale mtawala, wakuu wa idara wale, sawa eh? Kwa sababu kuna maagizo mengine kwa maslahi yenu naweza kuwaagiza wale, sawa eh? Kwa sababu mkishanialika mimi tena hichi kikundi mjue mmeniomba hapa mwisho nitatoa jibu la ulezi, sawa eh? Naweza kutoa maagizo mengine yakawasaidia nyinyi binafsi, sawa eh? Au hamtaki mimi nichangie? Sasa nitachangia nini leo? Haya, tuendelee. Tunarudi, sawa eh? Kijeshi, uimara wa jeshi pamoja na kazi zetu huko chini, vikundi vya chini huko, ma section commander, si platoon commander, masaa meja, lakini vikundi kama hivi kama vitakuwa imara, jeshi linaimarika. Kwanza wengine wataiga mpaka 09 hii, manake kuna intake nyingi huko. Sijawahi kuona mimi barua pale kwa wana kikao, lakini 09 mnacho. Kwenye kufungua au kufunga kozi huwa nawaambia intake hizi zina maana sana. Mimi na intake zangu zimejaa humo kutoka za kuruta. Tuna magrupu ya WhatsApp yale. Sasa nataka nirudi kijeshi, ndugu zangu, kwenye vikundi hivi tuwe tunasaidia uongozi, sawa eh? Mnasaidia uongozi. Mkianza nyinyi kwenye vikao hivi mnaanza kusema kiongozi fulani lazima awe intake yetu, nasema hivi vikundi vinakuwa, ndio maana vinavunjwa hasa kwenye jeshi. Hayo nayo yasema, mnaanza kuhoji, kwa nini sio intake yetu? Kwa nini sio hivi? Tusifike huko. Na sidhani kwa sura ninazoziona hapa, sidhani kama yanasemwa hayo kwenye vikao vyenu. Mlivyokaa wote ni watu wa maendeleo. Kwa hiyo maendeleo yenu mimi nayapongeza na muyaimarishe. Tumeelewana eh? Kwa hiyo nataka niseme vikundi hivi vina maana. Umaana wake ni huo wa kuimarisha umoja wenu, wa kujuana. Huwa nasema kila siku tujuane, hata kwenye maisha yetu hapa hata tunapoishi ni muhimu sana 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 kwa taifa letu na kwa jeshi kwa ujumla. Ushirikiano wetu kwa jeshi na vikundi kama hivi ni muhimu sana kwa maendeleo yetu, kwa sababu time nyingine nataka kuambia hata jeshi linaweza kuiga mnayoyafanya nyinyi. Kwenye changamoto zenu hapa mmesema rasilimali, hamna rasilimali. Rasilimali ndo nini? Rasilimali takao mzianzishe nyinyi. Tumeelewana eh? Katika michango yenu hiyo, kwa sababu niwaambie kitu tu, pesa ile msiweke tu benki, haiwasaidii, lazima izae. Na kuzaa kwa pesa yenu sio michango tu kama hizo rasilimali ambayo mnasema changamoto, sio changamoto hii rasilimali. Sawa mwenyekiti? Kama mna fedha benki, ushauri wangu tafuteni kitu cha kufanya. Ndio hapo naposema uaminifu sasa kwenye hiyo miradi mtakayoianzisha. Kwa sababu mkishaanzisha miradi hiyo, tukiona sisi wa nje huku tutaiga, ama jeshi tutaiga, ama kuna intake nyingine nazo zitawaiga. Kwa hiyo utakuta mtaji unaongezeka, time nyingine mnaweza kufika mkalipana hata posho. Viko vikundi vinalipana posho kutafuta katika kuweka sawa hizi rasilimali. Kwa sababu michango isiwe tu ya mwisho wa mwezi tunachangia tunachangia. Hizo fedha zikishakaa benki lazima zifanye kitu. Tumeelewana eh? Ndio hapo sasa mtakapopata nini? Rasilimali. Ama kiwanda cha matofali, ama sijui kiwanda cha nini, ama sijui biashara sijui za, nimeona mamatroni humu wengi tu, cha chakula. Tumeelewana eh? Ndio hivyo, ndo rasilimali hizo. Time nyingine tuna mpaka shughuli zetu hapa tunasema kwa nini tukodi chakula nje? Intake 09 si wana canteen system, njooni fedha hizo. Nakupeni malonje hayo, sawa eh?
Kwa sababu kama vitu, mimi huwa nasema kila kitu, kitu kama kimo jeshini, kwani tutafute nje? Kila siku nawaambia masio wangu, nafikiri wananielewa, si wengine wananielewa sasa hivi. Kwa sababu mwingine ana kuku, chakula mwenzake anauza, lakini atanunua nje. Ndio roho zile za ambazo mimi binafsi sizipendi kabisa. Mwingine analima migomba, anatafuta samadi, samadi hiyo imo ndani ya JKU, lakini anakwenda kununua nje. Kwa nini hiyo pesa usimpe mwenzako? Tuelewane? Kwa hiyo nyinyi mkiwa na vitu kama hivyo, mimi binafsi kama mkuu wa JKU kipindi changu sintotoka nje. Ndio rasilimali zinapatikana huko. Tumeelewana eh? Kwa hiyo nimesema sina hotuba, sasa sizungumze kama ninayo kwa. Sawa eh? Nimekuja kuwaona tu, kuwasalimia na kufungua mkutano wenu. Kwenye changamoto rasilimali hiyo. Jengine ushiriki mdogo. Sasa hili kwa sababu hapa mnasema mlikuwa 105 mmeanza, wamebaki 70. Tuhamasishane, sawa eh? Na unajua utawahamasisha vipi hawa? Fanyeni kitu. Sawa eh? Fanyeni vikao hivi viwe na tija. Amueni kufanya kitu, watakuja tu hawa. Kwa sababu kwenu nyinyi ni hiari, kwa sababu ni intake lakini hiari, sawa? Sio lazima. Tofauti na sisi kule kufa kufaana sijui kule. Tukishakaa kikao kama hichi, hiyo kwa mwanajeshi humo humo ni lazima hiyo. Sawa eh? Utake usitake. Lakini nyinyi ni hiari, lakini fanyeni kitu waone. Haya malengo yenu yatekelezeni haya, waone, watakuja hawa. Tumeelewana eh? Na wakija kuna viingilio bwana. Na riba yake. Na faida. Lakini sasa msiwapige sana, watakimbia, sawa eh? Lakini wakaribisheni, sawa eh? Wapulizeni wakishaingia. Unajua wingi ndo kila kitu, sawa eh? Umoja lazima muwe wingi, huo wingi wenu huu ndo umoja wenu, sawa eh? Kwa hiyo hili ni kuhamasisha tu. Umeelewa eh? Wahamasisheni. Haiwezekani imeanza 105 wamebaki 70, mnakokwenda sio kuzuri. Lakini sasa ili kuwe kuzuri, fanyeni haya niliyosema haya nyuma. Tafuteni rasilimali, anzisheni miradi, uaminifu. Pengine labda mwingine ametoka tu amepata tatizo, hamkumsaidia. Siwezi kulisemea hilo, sidhani kama lipo hilo, sawa eh? Lakini pengine hajaona manufaa, kwa sababu tatizo la hivi vikundi hivi kama tunavyowaongoza wengine huku jeshini, anasema mimi sina baba, sina mama, sina mtoto, kufa kufana ya nini? Wewe huo mchango wako tu ni sadaka. Kama kweli Mkristo au Muislamu, huo mchango wako ni sadaka. Na mkisha kuwa kwenye jumuiya hizi, vitu vingine sio vya kuhoji. Na ndio maana sasa hivi jeshi la wananchi kule, hii kufa kufana hii kule inaitwa kuhani, ile mchango wa kuhani unapoingia, kwa sababu unapoingia kwenye faili lako siku na baba, mama, mtoto ile, sawa, wale wale. Sasa unapoingia kama huna hao, kwa sababu umeingia pengine huna hao, sawa, mpaka mlezi unaandika mlezi ambaye kakulea, unamwandika mle, alimradi kuwe na cheti tu cha kuzaliwa, sawa. Sasa nyinyi sijui, siwezi kuwafundisha kwa sababu mna katiba zenu, mtafanya kwa sababu mwingine ndio hivyo kweli, lakini haina kwenye jamii haina mantiki yani kuzungumza maneno kama hayo. Tumeelewana eh? Kwa sababu kumsaidia mwenzako sio lazima na wewe akusaidie. Ndio kujitolea huko. Sawa eh? Tumeelewana? Kwa hiyo wahamasisheni, ilikuwa changamoto hizo mbili tu. Tuhamasisheni, kwani wengine haturuhusi kuingia? Lazima nitike 09. Mwenyekiti.
Haya basi. Iwe hivyo, sawa eh? Na mimi nasisitiza iwe 09 tu, sawa eh? Ndo lengo lenu, sawa eh? Kwa sababu mkishatuingiza wengine hey, kweli tunaweza kuingia, lakini wengine hawatoingia kwa nia njema, sawa eh? Lile lengo lenu litabomoka. Kwa hiyo iwe 09 kweli kweli. Kikubwa haya ninayozungumza, uaminifu, umoja wenu, basi na umoja kwa mazungumzo ninayozungumza ya kujenga jeshi letu na jamii zetu huko tunakoishi. Kwa hiyo napenda kusema hili la jeshi liwe la mbele. Mmemwalika mkuu wa JKU, mnachokifanya sasa hivi nitakiangalia kweli kweli. Na yule mgumu wa michango kuanzia sasa hivi, mwenyekiti, mmeamua hivi pamoja, kwa sababu sasa hivi na mimi nauingiza kwenye mafaili yangu. Mmeamua mchange mmoja mzito au mgumu, lete nitamkata, kwa sababu mmenialika mimi, sawa eh? Na mimi ndo mkuu wa JKU na mmekubaliana, kwa sababu maana yake kuja mimi hapa hichi kikundi yani nimekibariki. Kwa hiyo usende kinyume na makubaliano mtakayokubaliana, na kwenye katiba iwepo kabisa, uiweke. Mgumu wa michango, mmechanga, mnamuona mbishi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, leteni kisu ninachomie kule. Nataka niliseme hili kwa sababu sikuja mimi hapa, nimeacha shughuli zangu, nimekuja kwenye, sawa eh? Kwa hiyo na lazima niseme vitu serious, tuwe serious na kitu ambacho tutakifanya, sawa eh? Vikundi hivi ni muhimu sana vikiwa na uaminifu. Kama ninavyokuambia mimi na zaidi ya vitatu, naona faida yake. Tuna ile kufa kufaana milioni 1 nafikiri ile, Mungu atunusuru, sawa eh? Sasa mkiwa na kikundi hichi pengine mna 500,000 au milioni 2, ukizipata hizo hilo chozi litatoka, lakini la faraja, sawa eh? Una harusi, maana yake shughuli hiyo. Harusi nafikiri jeshini hatujaanzisha shughuli hizi, sawa eh? Lakini pamoja na michango ya wananchi huko na ya kikundi sasa milioni 2 hapa, au kuna kina mama hapa umenunuliwa sijui dina seti hizi, harusi unaifanya bila ya machungu, bila yani, sawa eh? Kwa hiyo nakupongezeni sana. Nimalizie kwa kusema, kwa sababu umenialika, hamjaniambia akaunti yenu ina nini, hamjaniambia sasa hivi una kiasi gani, na mimi kama mdau mkuu wa JKU nachangia milioni 1,500,000. Sasa baada ya kusema hayo, nipende kusema mkutano huu wa Intake 09 nimeufungua rasmi. Asanteni sana.
JKU chimbuko lake lilikoanzia kambi za vijana. JKU chimbuko lake lilikoanzia kambi za vijana.
Tatu tatu
3 3 65.
Mzee Karume.
Mzee Karume.
Na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa tukiwa wazima wa afya, lakini nisiwe mtoaji wa hotuba, nimetakikana kutoa neno la shukrani. La kwanza ambapo niseme kwamba lile alilozungumza mkuu, nikumbushe wenzangu wageni waalikwa, hususan intake 06 ya maofisa ambao wapo mbele hapa, ni jambo jema. Sisi tunayo intake 05 ambapo wote wamo, mpaka mtawala wetu wamo, mratibu ambao ya maofisa, ambayo hiyo ipo na inaendelea. Kwa hiyo ni vyema ile alilozungumza mkuu na intake iliyotoka ya maofisa ni jambo jema la kuigwa, ambapo hivi vikundi vipo na vinaendelea. Lakini pia nimpongeze mkuu wa JKU, fursa hii wana JKU tulikuwa tunaitafuta sana, kwamba kuna vikundi vingi lakini havijapata bahati kama hii ya kuja kwa mkuu wetu, na kwa sababu aidha hajafuata utaratibu wa kumwalika ama la.
Kwa hiyo tujue tu ikiwa kuna idara yoyote au kikundi chochote, mkuu wa kikundi hicho ni mkuu wa JKU, kwa sababu yakitokea kutokea, Mungu atunusuru, maana atakayejibu ni mkuu wa JKU kwa kikundi chochote, hata kama hakijafika kwa mkuu wa JKU. Kwa hiyo viombe vile vikundi ambavyo viko, kwanza tuyafate maneno ya mkuu ambayo nidhamu, uadilifu na utii, haya yote maana tuweze kuyazingatia, na vikundi visiweze kuongozwa kwa renki, maana yake uongozi uweze kuchaguliwa kama tulivyosema katika ratiba yetu mkuu. Sisi leo maana yake mkutano mkuu wa kuchagua viongozi wapya. Lakini sambamba na hilo, ujio wako leo mkuu pia umehamasisha Intake 09, wengi wanataka kuchukua fomu, walizi wengi sana. Na leo hii kikao hichi ndio kinakuwa kinaamua kila mwaka kuingiza wanachama wapya. Kwa wale wako wanachama wengi ambao wanataka kuingia, lakini kama kanuni zilivyo, kila mwaka ndo wanachama wapya wanatakikana waingie. Katikati hapo inakuwa hakuna fursa ya kuingia. Mkuu, baada ya hayo, mimi kwanza pia nitoe pongezi kubwa, nirejee tena kwa ujio wako. Umetupa nguvu kama kwa watu wa kikundi kwa maneno yako ambayo uliotuambia leo hii, na tutafanyia kazi, wala katika kikundi chetu hutosikia malalamiko yoyote yale, kwa sababu tumeshaweka misingi imara. Kwanza tuna kanuni imara kabisa, lakini vile vile benki statement zinaletwa kila mwisho wa mwezi, kwa sababu kwa kila mwisho wa mwezi tunafanya kikao kimoja, kwa hiyo ambapo kinaonyesha mapato na matumizi ya benki statement. Na raha yake fedha hii sasa haikamatwi mkononi, unakwenda kulipa benki kwenye wakala, wewe unaleta risiti tu kwamba mimi nimeshalipa. Na mwisho wa mwezi tunaleta benki statement, kila mmoja anaiona kile ambacho kilichoingia na kilichotoka. Na bahati nzuri vile vile tumesajili kwa jina zuri kabisa ambalo pia lina mnasaba wa intake yetu, lakini vile vile kwamba inatambulikana kisheria kabisa serikalini. Mkuu, baada ya haya kwamba tulisema uwe mlezi, haizuru kwamba mlezi wako tumeuona mkuu. Na sisi kama wakurugenzi, mbali ya huu mfuko, na sisi tutajikongoja ili mfuko tuutie nguvu zaidi. Mkuu, hatua uliopiga ni kubwa sana. Kwa hiyo na mimi niseme kwamba ni mjumbe, lakini msitaki kumpita mkuu. Na mimi naongezea pale alipofika mkuu, maana na mimi naongeza 5 ili mfuko upate nguvu zaidi, itakuwa ni milioni 2. Mkuu, baada ya hayo nisiwe kwamba mimi nimezungumza mengi kuliko wewe, sema na kushukuru kwamba kitendo kiendelee. Asante.